Wanangu mimi nimewaita. Nyinyi wanangu wote wa kike hapa mmeolewa. Kasoro kaka yenu tu. Sijawahi kusikia na mwanamke. Sijawahi kusikia kamtia mtu ujauzito. Sijawahi kusikia lawama ya aina yote kuhusu wanawake. Yaani mpaka sielewi mwanangu ana matatizo gani.
Yaani mama wewe leo umeongea. Maana mimi huyu kaka ndo nimechoka. Yaani ninavyokuambia. Kwa sababu hata mimi marafiki zangu wananisema, wananicheka. Kaka yangu hajawahi kunitambulisha girlfriend wake, hajawahi kunitambulisha rafiki wa kike. Mimi hata simuelewi.
Yaani kuhusu hilo swala inabidi liwe serious. Kwa sababu kaka yetu unatutia aibu. Unamfedhesha hata mama yangu.
Kabisa, mno kabisa yani.
Eh? Kwa kweli naomba tu tafutie huyo wifi.
Labda jamani, mimi niseme jambo moja. Mimi sina kazi. Nilikuwa na kazi ya bodaboda, yule mwenye bodaboda kaamua kuchukua bodaboda yake. Nahangaika maswala ya kuoa huku na huku mwenzenu, yani nimefeli, nimeshindwa. Yani mimi nilichokiona mimi, yani kila ninavyoangalia naona maisha yanazidi kunipiga, maisha yanazidi kuwa magumu. Jamani, mimi nataka niolewe mimi.
Mtume
Astaghfirullah. Kaka.
Eh.
Kuolewa?
kuolewa Mauno,
Kuolewa. Kuolewe?
kuolewa,
Kaka hapana.
mbona unatutia aibu? Kwa hapa tuna mtoto shoga.
Mama, labda ninyoshe kidogo nieleweke kitu kimoja. Mimi namaanisha hivi, mimi pesa sina, kazi sina. Nimeongea hivyo namaanisha kitu gani? Mimi nataka kuoa, lakini mimi mahali sina. Kwa hiyo nataka nyinyi ndugu zangu mnitolee mahali mimi, mnipe mimi yani, ili niende nikaoe. Yani sawa sawa nyinyi ndio mnafanya nini, mimi nikipeleka hela kule sasa kama mimi si mnaenda kuniolea?
Ah, kumbe tukuole mke hapo sasa sawa.
Yani hicho ndo yani sasa mimi nimeolewa, ila nimeolewa na nyinyi ndugu zangu, ile hela mlionipa kwenda kuoa kule ndo namaanisha hivyo.
Inabidi siku nyingine je. Nilikuwa nataka niseme kaka unatufedhehesha familia yetu.
Sawa.
Kumbe hivyo hapo mwenzangu hata mimi mwenyewe nakusupport mama, mimi nitatoa 50,000.
Yaani ingekuwa bonge la aibu. Hongera mwanangu.
Mama kubwa,
Yaani mimi nasawazisha kila kitu.
mama mwenyewe huyo.
Mama mipango.
Mama tingisha.
Yaani mama la mama.
Dada yangu mama.
Mie tena kwa ifi yangu lazima nimpe dressing table.
Hapo dada yangu shombe shombe.
Mie tena nitamtunza wifi yangu kabati la vyombo. Hilo tu.
Itakuwa pambe.
Yaani kiukweli kwa kampani mlionionyesha ndugu zangu, mimi niko tayari kuolewa.
Kaka yetu anaolewa.
Shanta shanta shatantili.
Ai.
Ai.